Mfikemo Inn Hotel Ifisi Mbeya ni hoteli mpya ya kisasa mkoani Mbeya. Ipo barabara kuu ya kuelekea Tunduma mkabala na hospitali teule ya Ifisi, mita chache tu kufika uwanja wa ndege wa kimataifa Songwe. Tunatoa huduma za malazi, chakula na vinywaji kwa bei nafuu. Kwa 25,000 tu utajipatia usingizi mnono katika vyumba maridadi safe contain room. Mfikemo Inn ina nafasi kubwa ya maegesho ya magari kwa wateja. Kuna ukumbi mkubwa mzuri wa kisasa kwa mikutano na vikao vya harusi. Wapo Mfikemo Inn utaenjoy huduma za wifi, DSTV yenye channel uzipendazo. Mfikemo Inn Hotel ina wahudumu wachangamfu na warembo. Karibu tukuhudumie, ufurahie huduma zetu.
Kwamba tuiombe halmashauri ya serikali ya mkoa iweze kutusaidia kuwaondoa, waweze kuondolewa, kwa sababu maeneo yaliyopo ambayo wanakaa ni maeneo ya kwa ajili ya kilimo, na waanze kuwaondoa tena, hasa kijiji cha Mpanzi, kwa sababu maeneo yaliyopo ni kidogo na wameingia bila kuwa na utaratibu wowote.
Tumejitahidi kuzungumza kwenye kamati yetu, ni mwanakamati wa kamati ya ujenzi na mazingira, na pamoja kuzungumza hivyo, hata kule kwenye hali halisi tunakoishi bado swala la ufugaji ni gumu sana. Kuna mahali wamesababisha hata viongozi wa vijiji wakaondolewa, wakidhania kuwa viongozi wa vijiji na wananchi kwamba wao wanaubia na wale wafugaji, kumbe ni kwa sababu tu wanakuja kwa nguvu zao. Watu kwa tunaomba yani utaratibu sasa haupo kweli. Kununua shamba ni kitu kingine na kuweka na shamba ile kuruhusu kwamba panawezekana pakawekwa mifugo na kitu kingine. Kwa kweli tulikuwa tunaomba swala la ufugaji sasa lichukuliwe kwa upana wake, tuombe sasa ngazi. Nadhani maeneo watu wa kwanza kulalamika katika jambo hili tulikuwa si watu wa Mambogeni, na mataarifa yanayotoka mkoa.
Mgogoro kati ya wananchi na wafugaji katika halmashauri hii imekuwa mkubwa sana. Mtakumbuka tumezungumza mara nyingi sana mgogoro kati ya wafugaji na kijiji cha Katapulo. Ni suala ambalo hata mkuu wa wilaya amefika kule na kutoa maelekezo na maagizo akiwa na wakuu wa idara, lakini mpaka hivi leo tunavyozungumza hakuna linaloendelea. Suala hili kule linakokwenda linaweza likasababisha hata mauaji.
Wakuja kutusaidia wanafika kule, lakini ni mambo yapi yanayotokea? Maanake nasikia kuna maeneo mengi ambayo wakikamatwa kwenye mashamba wanasema sisi tunataka tukamalizane wilayani. Sijui kama hilo lipo waheshimiwa. Maana nitaka yote haya muyaongee ili yaweze kumgusa kila mtu ambaye amehusika, ili jambo litakapokuwa limefika kwingine kule asije katulaumu.
Wanapolisha mashamba ya watu, watu wanakosa chakula, na mwananchi anapotaka kupata haki yake aidha kwa kufidiwa, wanakuwa hawana utayari, wanaamua wakamalizane mahakamani au ofisini kwa ofisi wanaoijua wao. Mimi azimio kwa niaba ya wajumbe, ni vyema ngazi ya mkoa iweze kuingilia kati ili kuweza kuwaondoa hawafugaji katika maeneo yetu ili wananchi wabaki salama.
Walichokifanya, walileta zizi zaidi ya ng'ombe 700 kwenye msitu wa reserve ya kijiji cha Mikonko. Ziliingia mle zikiharibu miti kweli kweli. Wananchi wa pale walishirikiana na kuzikamata pamoja na afisa mifugo. Zile ng'ombe zililetwa hapa uwanjani, ile kesi ikafunguliwa mahakamani. Cha ajabu, ile kesi aliongea bwana mifugo tu, hamna hata ushahidi uliotolewa kwa upande wa mlalamikiwa. Kesi wakakata hivyo hivyo kwamba wanakijiji hawana haki. Shida wanahela wale wanaunga, ng'ombe zimeharibu msitu, wananchi wameandamana, wamezikamata, wamezileta. Ushahidi umetoka kwamba ni kweli ng'ombe amezikamata kwenye reserve ya kijiji na zimebebwa mpaka hapa mahakamani, zikarundikwa uwanjani. Bwana shamba ameongea, amemaliza, wananchi wakatoa ushahidi, yule mlalamikiwa hata kuongea hata kitu kimoja, kesi kahukumiwa hivyo kwamba wanakijiji hawana haki, kesi kwa imeisha.
TTCL Corporation. Rudi nyumbani, kumenoga.